Mungu awabariki sana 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 leo kwa kuja kwenu na kwa kumshinda shetani. Hakika umemshinda shetani, maana vikwazo ulivyokutana navyo si vya kawaida. Hata kusikiliza tu mahubiri haya imekuwa ni shida, imekuwa ni mgogoro mkubwa sana. Mungu akubariki sana, unaendelea kusikiliza mahubiri haya, unaendelea kufuatilia mahubiri haya. Kwa kweli umemtia moyo na unamtia moyo sana Yesu. Anajua anao wanafunzi wake duniani. Haleluya! Unajua watu wengi hawajui kwamba Yesu naye anacheka. Yesu anacheka na kufurahi anapoona watu wake wanasikiliza mahubiri kama haya, wanafuatilia mafundisho kama haya, kutoka katika makaburi ya baba zetu. Mungu anafurahi sana. Nyoka yuko kichwani, kwenye kichwa chako, unasikiliza, unatega masikio. Mungu anafurahi, anasema na mimi ninao watu duniani. Haleluya. Hatimaye wiki kadhaa imepita, tena wiki mbili zimepita, tumejifunza mizimu kuondolewa katika miili yetu. Mungu awabariki sana wote ambao tunaendelea kufuatilia mafundisho haya. Ni mafundisho ambayo ni dawa ya kututoa katika mateso mengi. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unafuatilia mafundisho haya, kwa kweli mafundisho haya yamekuwa baraka, si hapa tu, kwa watu wengi, maeneo mbalimbali, watu wanasikiliza, watu wanatuma simu zao, tunaongea nao, wanaombewa, wanapokea miujiza yao. Na hii ndiyo siri nataka nikwambie kwamba ninapokuwa nahubiri hapa ni jumla ya watu wengi, lakini sasa siwezi kulenga matatizo ya kila mtu mmoja mmoja. Ndiyo maana kuna sababu ya kujitenga, kuongea na mtu mmoja mmoja. Sasa uko mbali, utafanyaje? Baada ya kusikiliza mafundisho mazuri kama haya na ukagundua kuna mizimu, kuna mizimu inakufuatilia, kuna mizimu imekalia maisha yako, imekalia nyumba yako. Hiyo mizimu sasa umesikiliza, umefuatilia maombi kwenye mtandao, lakini unaona bado kuna shida inaendelea, mizimu bado inaendelea kutesa. Piga simu. Piga simu, namba zangu 0652 56 43 27. Hiyo ni Tigo, 0652 56 43 27. Hiyo ni Tigo. Voda ni 0754 89 84 96. Voda 0754 89 84 96. Piga simu, nitakuombea peke yako. Nimekuwa naombea watu wengi wakipiga simu kutoka mikoani na wengi wamepokea miujiza yao. Sasa na wewe, hii ni saa yako, usibweteke ukasema imetosha, nimesikiliza kwenye simu. Hapa umepewa nadharia, umefundishwa kwa mapana na marefu, lakini kuna mambo yanahitaji vitendo. Piga simu tuongee, nikwambie siri kubwa zilizojificha ndani mwako, alafu tunayang'oa hayo mashetani, hayo mizimu tutayang'oa. Hebu jaribu kufikiri, mtu mmoja tu nimeweza kushughulika naye kwa dakika 40, mtu mmoja, na hiyo mizimu imetokomea kabisa, imeondoka kabisa. Mtu ambaye ameteseka miaka mingi, ni mtu mzima kabisa, ndoa yake imekuwa ikisumbua, maisha yake yamekuwa matatani, kazi yake imekuwa ikisumbua. Akikaa namna hiyo, anaiona mizimu, akilala anaona mizimu, analala na mizimu, anakula mavyakula na mizimu usiku. Bwana Yesu amemponya na sasa anashangilia, anasema nimeuona mkono wa Bwana. Yuko mwingine naye anasema hivyo hivyo, yuko mikoani pia, anasema nimeuona mkono wa Bwana. Sasa ndoto zangu nazoziona ni ndoto za mavazi meupe mazuri, ni ndoto nimevikwa vazi zuri, ndio ndoto ninazoziona, sio ndoto tena za mizimu. Sasa saa yako imefika, na wewe piga simu. Haleluya! Ukiangalia hapo chini, wakati nahubiri kuna namba za simu zinapita hapo, jina langu, huduma yetu, alafu pia namba zangu za simu. Kama hujanisikia basi fuatilia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nina uchungu mkali sana na mapepo. Haleluya! Sio mimi, ila Yesu ana uchungu na mapepo. Roho Mtakatifu ana uchungu na mapepo. Nataka nikwambie, vita vinavyopigana sio kati yangu mimi na shetani, sio hivyo. Vita vinavyopigana ni kati ya Yesu, kati ya Roho Mtakatifu Kati ya Mungu na mashetani. Sisi ni watazamaji tu. Siku ya leo Yesu anakwenda kupigana na mapepo kama alivyoshinda Golgotha, na leo anakwenda kuyashinda mapepo katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Na siku ya leo nakwambia, kila mmoja utatoka ni mzima, kila mmoja utatoka unamshangilia Bwana. Piga makofi, sema haleluya. Kaa tayari napoleta ujumbe. Leo nina ujumbe, sina somo. Kaa tayari, naomba utulivu katika ibada. Tulia katika ibada, sikiliza mafundisho. Kaa tayari napoachilia ujumbe kutoka kwa Bwana. Kama nilivyokuambia, hili ni neno limeshuka kutoka mbinguni. Hii ni mana imetoka mbinguni. Kula mana leo kwa jina la Yesu Kristo. Kula mana leo kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wetu wa leo, wamechimba shimo watatumbukia wenyewe. Sijasikia vigelegele na kelele hapo. Wamechimba shimo watatumbukia wenyewe. Wao wanatuonea sisi, wao wanatutazama sisi, lakini Yesu akasema niangalieni mimi mkaokolewe. Yesu akasema vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana. Nataka napoanza tu, ondoa wasiwasi, mashaka na hofu, ondoa ndani ya moyo wako kusema sasa hivi vita vitapiganaje? Nitaombaje hivi vita? Nataka nikwambie, yuko Yesu aliyeshinda vita pale msalabani. Bwana asifiwe. Yuko Yesu aliyeshinda vita pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto wa Yesu. Amina. Wewe ni mtoto wa Yesu. Amina. Kila anayesikiliza mahubiri haya yanamhusu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Biblia inasema kwamba katika Zaburi 57 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi, angalia sasa pale 57 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Unirehemu. Hebu msikilize huyu mtu anavyoongea. Alikuwa kwenye shida kama ulivyo na shida wewe. Anasema unirehemu, e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nita ukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Kumbe kuna misiba wapendwa. Kumbe ndugu yangu kuna misiba. Kumbe watu wana misiba. Kumbe watu tuna misiba. Anasema nitamwita Mungu aliye juu. Huyu mwenye misiba, tena sio msiba mmoja, ana misiba. Anasema nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu, atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Haleluya. Atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Nafsi yangu i kati ya simba. Yeah. Nafsi yangu mpendwa, nafsi yako iko katikati ya mateso, ipo katikati ya shida. Unajua, ukikutana na simba wawili watatu, mmoja simba yuko upande huu, mwingine simba yuko upande ule, mwingine simba yuko upande huu. Unajua, unasema sasa hapa sina mahali pa kukimbilia tena. Ndivyo anavyozungumza huyu mwimba Zaburi. Anasema nafsi yangu i kati ya simba. Wapendwa, nafsi zetu zi kati ya simba, manake ziko katikati ya mateso. Na simba anayezungumzwa hapa si simba kama simba, anazungumzwa kwamba nafsi yangu i katikati ya mashetani, nitastarehe kati yao waliowaka moto? Hapana, huwezi kustarehe katikati yao waliowaka moto, yani mampepo, yani mamizimu. Wanadamu meno yao ni makali na mishale. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale. Unaona, wanadamu, hazungumzi hawa wanadamu nao wajua wewe, tutaangalia baadaye. Na ndimi zao ni upanga mkali. Yanazungumzwa mapepo. Mapepo na yenyewe ni wanadamu, mapepo na yenyewe ni watu. Kwa nasema wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali.
Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Oh, wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Unaona, wameweka wavu ili kuinasa miguu yangu. Miguu ndio inakwenda kutafuta fedha, miguu ndio inakwenda kutafuta uzima, miguu ndio inakwenda kutafuta baraka, miguu ndio inakwenda kutafuta mke, miguu ndio inakwenda kutafuta kila kitu. Sasa wameweka mitego kwenye miguu yako. Wameweka wavu ili kuinasa miguu. Nafsi yangu imeinama kama ulivyoinama mpendwa, nafsi yako imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, piga kelele. Wamechimba shimo mbele yangu, ongeza moto. Wamechimba shimo mbele yangu, ongeza moto pale unaposikiza nyumbani pia. Wamechimba shimo mbele yangu, yaani imebaki kidogo tu tumbukie. Ukiangalia mbele hamna kukusaidia, ukiangalia nyuma hakuna kukusaidia. Waliokusaidia wamekata tamaa, wanasema du, tumetoa hela zetu mpaka zimeisha. Jamaa lenyewe hata alifi, hata alifi, limeng'ang'ana tu hospitalini hapo, hata alitoki. Tumetoa mali zetu, tumeuza ng'ombe, hata aliponi. Wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Haleluya! Leo watatumbukia ndani ya mashimo waliokuchimbia, walionichimbia, watatumbukia wenyewe. Piga ukelele, watatumbukia wenyewe, piga ukelele. Angalia Zaburi mlango wa 9 mstari ule wa 15. Mataifa ndio hawa mamizimu. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Leo wananaswa miguu yao wenyewe. Haleluya! Nasema haleluya. Naongeza tena, nasema haleluya. Ndugu zangu, nataka nikwambie kitu kizuri hapa. Wamechimba shimo, Yesu anataka wao waliokuchimbia hawa watu. Watu wanaongelewa hapa sio watu unaowajua wewe, kwamba mjomba, kwamba shangazi, kwamba binamu ndiye anayenifanyia haya yote, kwamba labda jirani yangu ndiye anayenifanyia matatizo haya yote. Kwa hiyo unachukizana na jirani, unachukizana na bibi yako na shangazi yako, unasema ananifanyia haya yote, ananifanyia matatizo haya yote, na unamnyosha vidole vyako na kusema ndiye huyu anayemsema mwimba Zaburi. Hapana, mapepo, hebu sema mapepo, sema kwa nguvu, mizimu na yenyewe iliumbwa kama mtu alivyoumbwa. Sasa na yenyewe inaitwa watu, mizimu inaitwa watu, mapepo yanaitwa watu. Ndio maana mapepo au mizimu inazaa na watu. Kuna watu wamezaa na mapepo, usiku wanaota ndoto ananyonyesha katoto. Kwa nini? Kwa sababu amezaa na hayo mapepo, hayo mamizimu. Kwa hiyo mamizimu na mapepo na yenyewe ni watu. Ezekieli 28 mstari wa 16. Kwa wingi wa uchuzi wako, anaambiwa shetani hapo kwamba shetani, kwa wingi wa uchuzi wako watu, hebu angalia hapo, watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Angalia neno liko wazi, watu wamekujaza udhalimu ndani yako. Shetani alijazwa upumbavu, alijazwa ujinga ndani ya moyo wake ya kwamba ampindue Mungu, yeye ndo aitwe Mungu, kiumbe kilichoumbwa eti kimpindue Mungu. Sasa unaona, kumbe mwimba Zaburi tuliposoma pale Zaburi ya 57 anasema watu hawa wamekuwa kama mishale, wamekuwa kama simba, wamekuwa kama moto. Sasa sikiliza, hazungumzi habari za ndugu zako, anazungumza habari za mashetani ambayo leo lazima yatoke kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Anazungumza habari za mizimu ambayo lazima leo itoke katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwimba Zaburi anasema hivi, unirehemu e Mungu, unirehemu. Unajua watu wengi tunapopata magumu, tunapopata shida, huwa tunafanya makosa makubwa sana. Tunafanya makosa makubwa sana. Badala ya kumwendea aliyetuumba, badala ya kumlilia aliyetuumba, ambaye anatujua maisha yetu, ambaye ndiye mmiliki wa mioyo yetu, wa nafsi zetu, wa roho zetu, sisi tunakosea. Sisi tunaanza kuhangaika kwenda huku na kule, tunaanza kwenda kuzunguka huku na kule. Mambo haya tunafanya makosa makubwa sana tunapopeleka matatizo yetu kwa watu badala ya kumpelekea Yesu aliyeshinda mauti pale Golgotha. Haleluya. Tunafananishwa na eti gari limeharibika. Wakati gari limeharibika, mwangalie huyo mmiliki wa gari, anamwita daktari wa wanadamu, anamwambia naomba uje na piritoni, naomba uje na sindano, gari yangu imeharibika. Je, daktari anaweza kutengeneza gari? Jibu ni la. Ndivyo wengi tunavyofanya. Lakini huyu mwimba Zaburi anasema, Mwenyezi Mungu unirehemu. Unaona? Mwenyezi Mungu unirehemu. Lakini sisi tunakosea, tunafananishwa na huyo mtu ambaye eti gari lake limeharibika. Wakati gari lake limeharibika, gari limeharibika, anakwenda kumwita mchungaji. Mchungaji, naomba uje uniombee gari langu limeharibika. No, peleka gari kwa fundi magari, atakwenda kulitengeneza. Haleluya. Kama ni mapepo ndio nitatoa mimi. Tusimpe kazi mtu mwingine, kazi ambayo si kazi yake. Kazi ya kuponya magonjwa, mateso, shida na adha ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu peke yake ndiye ambaye anamfahamu shetani fika, anamfahamu mawazo yake, anamfahamu anafikiria nini ndani ya moyo wake, anamfahamu shetani, mwanzo wa shetani mpaka mwisho wake. Mapepo yote duniani Mungu anayajua, ameyahesabu hesabu yake na majina yao anayajua mapepo yote duniani. Si kitu gani naongea hapa? Kwamba wewe pale ulipo, Mungu anakufahamu kikamilifu. Anaifahamu mishipa ya maji katika mwili wako, ameihesabu. Anafahamu mishipa ya damu ndani mwako na inayopitisha hewa, anafahamu kwamba hapa hewa itapita, lakini hapa maji yatapita, lakini hapa damu itapita. Mishipa mirefu iko ndani ya miili yetu. Anaangalia figo zetu zipoje, anaangalia maini yetu yapoje, anaangalia mbavu zetu zipoje, anaangalia uti wa mgongo upoje, anaangalia viuno vyetu vipoje, anaangalia migongo yetu ipoje. Oh, hakuna la kumficha Yesu, hakuna la kumficha Roho Mtakatifu. Kila kitu kiko wazi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Yeye hakuna la kumficha. Sasa Mungu naye anashangaa, mimi ndiye nimekuomba, unachukua shida yako unaipeleka kwa wanadamu. Wapendwa, nataka nikwambie, Mungu ni Mungu mkubwa sana. Ameyapima maji haya tunayokunywa ameyapima, anajua yana ujazo kiasi gani. Sijui niseme ni lita, sijui niseme ni ujazo wa namna gani. Yaani Yesu Mungu Roho Mtakatifu amepima maji ya dunia yote. O Mungu wa ajabu kwa jina la Bwana. Nasema Mungu wa ajabu kwa jina la Bwana. Ameyapima maji yote na ujazo wake. Utasema mchungaji, umeyatoa wapi hayo? Hebu tujikumbushe, tuangalie katika Biblia zetu. Neno la Mungu linasema katika Isaya sasa, angalia mlango ule wa 40. Isaya mlango wa 40, daka maneno hayo. Angalia mstari ule wa 12. Biblia inasema kwamba ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake? Yaani maji yote ya dunia. Nani ameyapima? Yesu. Kwa taarifa yako, anajua maji yote Ya dunia hii yana ujazo kiasi gani, anajua ni lita kiasi gani ziko duniani. Wewe na mimi tunakunywa tu, tunaoga tu, lakini yeye anajua, na hakuna msomi yeyote ambaye anajua ujazo wa maji ya dunia nzima. Mungu anajua ujazo wa maji, sembuse vitatizo tulivyo navyo. Mungu anajua ujazo wa bahari yote iliyoko duniani, bahari zote anajua zina ujazo kiasi gani. Sembuse matatizo tulio nayo, anayajua kwa jina la Bwana. Lakini sio tu, anajua kuzikadiria mbingu kwa shubiri. Yes, yani Mungu amepima umbali wa kutoka duniani, umbali wa kutoka hapa duniani kwenye ardhi hii mpaka pale alipo, amepima kuna shubiri ngapi. Sasa shubiri ukiniuliza utapata shida. Shubiri tafuta kwenye Google tafuta shubiri, utaelewa shubiri ni kitu gani. Amepima hizi mbingu, anajua kuanzia duniani hapa mpaka mbinguni kuna shubiri kiasi gani. Sijui mimi kama unanielewa ya kwamba Mungu anayemhubiri hapa ni mkuu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anayemtangaza hapa ni mkuu kwa jina la Yesu. Na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi. Pishi ni kipimo. Pishi ni kipimo. Mungu ameipima mchanga. Oh, huu mchanga tunaukanyaga, tunalima, unatupa chakula. Yeye Mungu amechambua chembe moja katika huu udongo, chembe moja, alalalala. Halafu amehesabu, amepima katika pishi, anajua dunia nzima ina uzito wa kilo ngapi. Mimi sijui ni kilo, wewe utajua. Amepima ina uzito kiasi gani. Mungu ni mkuu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu ni mkuu kwa jina la Yesu. Na kuipima milima kwa uzani, ana mizani, anapima milima, mlima Kilimanjaro, mlima Ararati, milima yote unaifahamu duniani, ye Mungu ameipima. Oh, sema Mungu ni mkuu kwa jina la Yesu. Oh, Watanzania sema Mungu ni mkuu kwa jina la Yesu. Amepima milima kwa konzi na vilima kama kwa mizani. Hivi vilima vyote amevipima kama kwa mizani. Anajua milima ina uzito kiasi gani, anajua vilima vidogo vidogo vina urefu na uzito wa kiasi gani. Angalia mstari wa 15, Isaya 40 mstari wa 15, anasema tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visima kama ni kitu kidogo sana. Yaani anasema kabinadamu, hebu sema kamimi mwanadamu. Kama ameyahesabu mavumbi ya dunia yote, amepima maji yote, ameyapima, anajua yana ujazo kiasi gani. Anasema sasa wewe kama mwanadamu, hebu sema mimi kama mwanadamu ni kama katone, yani tone manake chovya mkono kwenye maji, kwenye ndoo. Ukichovya mkono kwenye ndoo, alafu inua mkono ule kwenye ndoo, yatachururuka chururu, yatadondoka kwenye ndoo, halafu litabakia kule mwishoni, litadondoka tone. Sasa lile tone katika ndoo ndio wewe pale ulipo. Yaani wewe ni kiduchu mbele za Bwana. Maanake kama binadamu ni kitu kidogo mbele za Bwana, je, katatizo aliko nako binadamu ni kitu gani? Ni kama kapunje ka udongo, ni kama kavumbi ka udongo. Wamechimba shimo, watatumbukia wenyewe kwa jina la Bwana. Nataka nikwambie kuna mambo Mungu huwa anayafanya, anataka aonekane kwamba yeye ni Mungu. Anasema alimfanya Farao awe na kiburi na jeuri ile, awakatalie Waisraeli kutoka Misri. Kwa nini? Akasema kusudi ajabu zangu ziongezeke. Anataka kujitukuza kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kupitia ugonjwa ulio nao, Mungu anataka kujitukuza. Leo atajitukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo atatenda muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, unajua watu tunampimia Mungu, tunaona Mungu ni kama mtu fulani ambaye ana uwezo fulani tu, na tunapopita katika majaribu, wengi sana wachungaji wengi sana tuliookoka wengi sana tunasema, kwani Mungu wewe unataka uniambie unafanana fananaje na shetani? Kwa nini tatizo langu linaendelea?
Kwa nini umemwacha shetani aendelee kunitesa? Hajamwacha aendelee kukutesa, ila anataka kusudi ajabu zake ziongezeke. Tungetangaza wapi ajabu za Mungu za Mwanza? Tunazitangaza hapa. Mtu amefunguliwa, anasema ninalala kama mtoto mchanga. Alikuwa analala na mizimu, alikuwa anakula na mizimu, akifumba macho namna hii anaiona mizimu. Sasa anasema ninalala usingizi, ninalala vizuri, zile ndoto zimeondoka, kusudi ajabu zake Mungu ziongezeke. Leo tunatangaza ya kwamba amepona na wewe unapona kwa jina la Yesu. Nani anasema mimi niko tayari kupokea muujiza leo? Nani anasema niko tayari kupokea muujiza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu ninayemhubiri kwako ni Mungu mwenye uwezo wote. Haleluya. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Msiba wako ambao unaujua kwamba nina mateso mchungaji, nina adha mbalimbali, nina shida zimenikabili. Mtumishi wa Mungu, unaongea hivyo ni kwa sababu hujajua, ni miaka mingi sasa mateso haya yananisumbua. Ndiyo, mateso mengi tulionayo ni mateso ya asili. Naposema asili, nazungumzia ni mateso tuliyorithi kutoka kwa babu zetu, kutoka kwa bibi zetu. Mateso mengi mengi unayoyapitia mpendwa, yametoka kwa babu zetu, yametoka kwa bibi zetu. Hiyo misiba leo Yesu anataka kututoa. Haleluya! Nasema haleluya, Bwana asifiwe. Nilikuwa na mshirika fulani kule Moshi. Huyo mshirika alikuwa msaada mkubwa sana, na ndiye ambaye alitoa vyombo hivi, alitoa spika hizi tunazozitumia hapa na kinanda, sio hiki, kile kingine. Huyu mshirika alikuwa na kansa ya koo, na tulipotafiti sana wakasema hii kansa inawaua kwenye ukoo wao, kwa hiyo ni kansa ya ukoo. Sasa kipindi hicho sikuwa najua, sikuwa nimezama kiroho kama nilivyo sasa, sikuwa na uelewa mpana kama nilio nao kama sasa. Nataka nikwambie, yule baba tuliomba na kuomba, tukaomba na kuomba, lakini ashukuriwe Mungu, Mungu alimchukua akaondoka. Nachozungumza kitu gani hapa? Kansa ya ukoo. Yule baba alipokuwa anaondoka na kufa, alisafiri kutoka Kilimanjaro akaja hapa Dar es Salaam. Alipokuja hapa, wakati anakufa akanitumia 100,000, anasema mchungaji, pokea 100,000 hiyo. Ni dakika tu anaondoka, akatuma 100,000 kwenye simu ikaingia. Halafu baada ya muda mfupi tu akakata roho. Jaribu kufikiri vitu hivyo, inaitwa kansa ya ukoo. Na wewe una kansa ya ukoo, kansa ya mguu, kansa ya kizazi. Hata bibi yako marehemu alikuwa na tatizo hili hili, hata bibi yako marehemu alikuwa na shida hii, kizazi chake kilikuwa kina shida, alikuwa akibridi, anabridi mfululizo, alikuwa na tatizo la kansa ya kizazi. Hiyo kansa ya kizazi isikie jina la Bwana mchana wa leo. Nasema hiyo kansa ya ukoo isikie jina la Yesu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hata babu yake naye alikuwa na presha hivi hivi mnavyomuona huyu kaka, alikuwa na kipara babu yake hivi hivi kama alivyo yeye, na yeye babu yake alikuwa na kansa hivyo hivyo, alikuwa na presha hivyo hivyo, alikuwa na kisukari hivyo hivyo, na yeye amerithi magonjwa ya babu yake. Kwa hiyo na wewe unaijionea faraja eti kusema umerithi magonjwa ya babu yako. Hiyo ni mizimu ing'oke kwa jina la Yesu. Hiyo ni mizimu ing'oke kwa jina la Yesu. Nasema hiyo ni mizimu ing'oke kwa jina la Yesu. Wamechimba shimo, lakini sio tu kuchimba shimo, wameweka utelezi, wameweka utelezi, wamechimba shimo, halafu huko njiani kabla hujalifikia hilo shimo wameweka matope kama vile mlenda, wamemwaga matope yanayoteleza, halafu wewe ndio unapita katika njia hiyo. Nataka nikwambie, unapenda nikwambie? Nauliza, unapenda nikwambie? Mizimu imeweka matope njiani, imeweka matope katika njia ya maisha yako, na mbele yako wamechimba shimo refu, wewe ukatumbukie, Wewe uende jehanamu ya moto milele. Lakini huku mwanzoni wamekuwekea utelezi, wameweka utelezi, wameweka utelezi. Kila ukitembea kwenye biashara yako unateleza, mtaji unakatika. Kila ukitembea kwenye biashara yako unateleza. Mwaka juzi uliteleza, mwaka juzi ile uliteleza, mtaji ukakatika. Mwaka jana umeanza biashara vizuri ukateleza. Hizo ndo kazi za mizimu. Wameweka utelezi katika njia yako, wameweka utelezi katika mifugo yako. Unajaribu kufuga nguruwe, ngoja nifuge nguruwe mwaka huu. Ukifuga nguruwe, wameweka utelezi mizimu. Wanasema katika ukoo wenu hatainuka mtu ambaye atafuga, afuge mifugo apate kuwa tajiri. Haikubaliki, tutakataa. Mizimu anakataa, wamekuwekea utelezi. Kila ukifuga kuku wanakufa, wanaibiwa. Ukifuga nguruwe wanakufa, wanaibiwa. Hiyo ndio kazi ya mizimu. Nina hamu kuichana chana mchana wa leo. Nasema hiyo ndio mizimu. Unajitahidi, ngoja nifanye hiki basi, ngoja nifanye biashara hii basi, nibadilishe biashara, niende kwenye mashamba. Unalima mashamba ya mahindi, ndio kwanza mvua hazinyeshi, mahindi yamekauka shambani, wamekuwekea utelezi njiani ili uanguke chini. Oh. Biblia inasema ya kwamba wao wameinama na wakaanguka, lakini sisi tutainuka na tutasimama kwa jina la Bwana. Piga kelele, piga kelele. Wao wameinama na wameanguka, sisi tunainuka na tutasimama kidedea. Nasema tutasimama kwa jina la Bwana. Waliotuwekea utelezi ili tuteleze katika ndoa zetu, leo wamechimba shimo, watatumbukia wenyewe kwa jina la Bwana. Shetani na mizimu wake wamechimba shimo kwenye ndoa yako. Yo, kila mwaka ndoa yako unateleza tu, kila mwaka ndoa yako inateleza tu. Mara nirudi nyumbani nikapumzike. Unaenda kupumzika, ulimuona wapi mama yako na baba yako waliachana wakaenda kupumzika? Eti naenda kupumzika nyumbani, nimechoka misuguano ya ndoa. Utelezi umewekwa kwenye ndoa yako. Nakwambia leo ni leo, inuka alafu usimame katika ndoa yako. Inuka alafu simame katika ndoa yako. Wangapi wananielewa maneno hayo kwa jina la Bwana? Wangapi wananielewa maneno hayo katika jina la Yesu? Ngoja basi nifanye biashara hii, nitengeneze, nikachukue mafuta basi niuze kama wengine wanavyofanya. Mbona nimeona jirani yangu anafanya biashara ya mitumba, na mimi ngoja niuze ili nipate hela. Ukiuza wamekuwekea utelezi dada, wamekuwekea utelezi kaka. Ukiwa na unachokishika kinakataa, kile unachojaribu kufanya biashara kinakataa. Nataka nikuulize, kwani wewe ni mzao wa nani? Wewe ni mzao wa Ibrahim, na huyo naye anayefanya biashara anafanikiwa ni mzao wa Ibrahim. Tunachokijua, kumbe kuna mizimu ina operate maisha yako, ina operate maisha yetu. Ipigwe leo kwa jina la Yesu. Nasema ipigwe leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema mchungaji, leo nitakusaidia, ipigwe, ipigwe, ipigwe. Wengine wamekaa wanasema ipigwe, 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 ipigwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja ananiambia, aha, sema sema mzee mchungaji, mume wangu alinipa milioni 1, akaniambia mke wangu, sipendi ukae hapa nyumbani, napenda ujishughulishe kama wanawake wengine, ili na sisi tuwe na vitu nyumbani, tufanye maendeleo. Akampa milioni 1, akaenda kununua viatu, afanye biashara. Baada ya miezi mitatu, milioni 1 ilikoenda haelewi, ikapotea yote. Akarudi nyumbani akamwambia mumewe, mume wangu, ile hela imepotea yote. Akamuuliza umepoteza wapi? Akamwambia sijui. Wewe mtu mzima hujui. Yuko anayeiba, tunataka tumbobotoe leo kwa jina la Yesu. Mume wake akamwongeza milioni zingine hizi mbili tena. Akamwambia mwanangu, mke wangu Aisuru, ongeza milioni 2 hizi. Karudi tena akachukua mzigo, akachukua mzigo. Baada ya miezi tena miwili, sio mitatu, miwili, na kama ninavyokumbuka vizuri, kama nitakumbuka vizuri, baada ya miezi miwili emu mbili zote zikapotea. Halafu mwanamke hana taibu, anakuja kumwambia mumewe, yani ile hela nayo imepotea kabisa. Huna taibu.
Una mizimu ya bibi yako, nakwambia leo itang'oka kwa jina la Yesu. Hiyo ndio mizimu nimeanza kuipiga, nina wiki ya 4. Hiyo ndio mizimu na nitapiga mpaka kieleweke. Siachi, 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 nitapiga mpaka kieleweke. Na roho za watu, mizimu lazima mtawaachia. Imradi ni Watanzania wameumbwa na Yesu. Nataka nikwambie mizimu, nchi ya Tanzania ni nchi ya Mungu na Watanzania wenyewe ni mali ya Yesu, ni mali ya Mungu. Utatuachia tu, utake usitake. Upende usipende, utatuachia tu. Nachotaka nikwambie unayenisikiliza mchana wa leo, kama unakubaliana na mimi kwamba kila unalolifanya limewekwa utelezi, njoo tuseme kwa Yesu, njoo tusemelee kwa Yesu, njoo tulie kwa Yesu, njoo tupige kelele kwa Yesu, njoo tumwambie e Bwana uturehemu. Ataturehemu leo, atakurehemu leo, atanirehemu leo, atakurehemu leo, atakurehemu leo. Nasema atakurehemu leo, nasema atakurehemu leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wamechimba shimo, wamekujaza roho ya mauti. Roho ya mauti ni mbaya kuliko unaweza kufikiri. Mauti ikishamkalia mwanamke au mwanaume, roho ya mauti wakisha kukuchimbia shimo ili utumbukie ufe, roho ya mauti ni mbaya sana. Wapendwa, unaweza kuwa na mumeo kwenye ndoa yako, roho ya mauti ikija inakwambia ondoka, mwache mwanaume. Kwani kuna shida gani? Nimesikia huyu mwanaume ana kimada. Umesikia wapi? Ah, nilikuwa naangalia simu yake, nimekuta message anamwambia mwanamke ninakupenda sana, kwa hiyo mimi naachana naye. Unamuuliza, kwani huyu ni mumeo au hawala yako? Ah, ni mume wangu, tumefunga na ndoana pia. Sasa mmefunga na ndoana, hii ndoana inapokuchoma, mbona unataka kukimbia? Vumilia hiyo ndoana, itaondoka kwa jina la Yesu. Mtu mwenye roho ya mauti, manake ya kufa, mamizimu huwa yanarusha roho ya mauti. Mtu uwe na roho ya mauti, unakuwa mwoga, unakuwa mwoga, unatamani ukimbie kimbie tu, uondoke hapo nyumbani, umwache huyo mwanamume peke yake, uache hao watoto, wewe uende zako, ukimbie uende zako. Unajua vipi? Mimi nataka kumtumikia Mungu, kwa hiyo nataka niache kazi. Una roho ya mauti. Una roho ya mauti. Roho ya mauti inaweza kukujia ikakwambia kimbia, acha kazi hii, ajira uliyo nayo acha. Hujaona wasomi wengi hawana ajira mitaani huko? Wewe unasema nataka niache ajira. Kwa nini? Kwa sababu bosi ana matatizo, ni mshirikina. Sasa mimi nimeokoka, naona ananikwaza, nataka niache hii kazi. Hiyo wamekutupia, wamekuchimbia shimo, wamekutupia roho ya mauti. Unataka uache kazi ukakae nyumbani kama msukule, wewe kama golikipa, unamwambia mume wako lete, lete sukari, lete kiberiti, lete nyanya, lete kitunguu, kila kitu lete, ninunulie nguo hii, nifanyie hiki na kile. No, fanya kazi. Tumekuja duniani ili tufanye kazi. Hiyo ni roho ya mauti, inatoka leo kwa jina la Yesu. Nasema inatoka leo kwa jina la Yesu. Mashabiki wa Yesu wanapiga kelele, nasema inatoka leo kwa jina la Yesu. Nasema inatoka leo katika jina la Yesu. Na mizimu wameweka roho ya mauti, wamechimba shimo kwenye biashara, biashara haiendi. Wamechimba shimo kwenye mifugo, kwenye elimu, elimu haiendi. Ni migogoro tu, ni magonjwa tu. Magonjwa yanayoulizana, yanapishana. Leo anaingia huyu, kesho anatoka mgonjwa mwingine, anaingia mwingine. Anamwambia ulikuja lini hapa? Anamwambia nilikuja juzi. Anaingia mwingine. Mwili wangu umekuwa ni hekalu la magonjwa. Kataa leo kwa jina la Yesu. Kataa leo kwa jina la Yesu. Kataa leo kwa jina la Yesu. Mashabiki wa Yesu wako hapa. Hapa hamna mashabiki wa Yesu. Mashabiki wa Yesu wako hapa. Hapa hamna mashabiki wa Yesu. Nasema kataa leo kwa jina la Yesu. Nasema kataa leo kwa jina la Yesu. Ha! Anaingia typhoid, anatoka, anakuja UTI, anatoka, anakuja kifua, anatoka, anakuja kiuno, anatoka, anakuja miguu, anatoka. Ya. Wameweka utelezi kwenye afya zetu. Wapigwe leo wasipigwe, come on. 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 Wapigwe wasipigwe. Aibu, aibu, aibu.
Aliwekewa utelezi. Ayubu 13:27, walimwekea utelezi kwenye kila kitu, kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye watoto, kwa mke. Mizimu iliweka utelezi. Ayubu aliteswa na mizimu ya ukoo wake. Mizimu ikamwendea Mungu ikamuuliza, huyo Ayubu anamcha Mungu bure kwa sababu tumemzingira. Angalia mlango wa mizimu huu hapa, tunataka tupite hapa. Mungu akamwambia piteni hapo, piteni hapo, ili muone ya kwamba Ayubu japokuwa kuna mizimu, lakini haachi kuniabudu, haachi kunitumikia. Na wewe mpendwa, umesema siachi kumtumikia Yesu, pamoja na migogoro yote ninayopitia, pamoja na shida zote ninazozipitia, pamoja na magonjwa yote ninayoyapitia, pamoja na kuachwa, pamoja na kukimbiwa, lakini namng'ang'ania Yesu. Ayubu alimng'ang'ania Yesu, na wewe umemng'ang'ania Yesu, atakutetea. Nasema atakutetea. Nasema leo ni siku ya kutetea. Wangapi ni washabiki wa Yesu? Pale ni washabiki wa Yesu si tu, pale ni washabiki wa Yesu si tu. Leo atakutetea. Nasema leo atakutetea. Piga kelele haleluya! Piga kelele haleluya! Eliya mtumishi, Eliya mtumishi wa Mungu, oh, aliwaua mabaali 900. Alipowaua mabaali 900, shetani akatuma mizimu iende ikamsumbue Eliya. Mizimu ya mke wake Ahabu, Yezebeli. Ile mizimu ikamwendea Eliya ikamwambia, umewaua watumishi wa Baali 900, kesho panapo saa hii nitakiondoa kichwa chako. Hakuwa mwanamke yule Yezebeli, ile haikuwa mamlaka ya mke wa mfalme, ile ilikuwa ni mamlaka ya mizimu ilikuwa inatawala Israeli. Ikamtisha Eliya, na Eliya akakimbia akaenda porini shimoni akajificha. Anajificha kwa nini? Anajificha kwa sababu miungu, mizimu ya Yezebeli imemwambia leo nitatoa kichwa chako. Naongea na wewe mtumishi wa Bwana ambaye unasema mimi sasa wokovu nataka niachane nao, nataka niachane na kumtumikia Mungu, madeni yamezidi, maana ni njaa tangu nimeanza kumtumikia Mungu, hali ni mbaya, hakuna fedha, suti ni moja nyeusi hii hii, viatu vyenyewe nimeshona shona, mimi nimechoka, namwacha huyu Yesu. Usimwache Yesu. Wamechimba shimo watatumbukia wenyewe, wamechimba shimo watatumbukia wenyewe, wamechimba shimo. Eliya alikimbia, wewe usikimbie kwa jina la Bwana. Uwe hodari, uwe na moyo mkuu kama alivyokuwa Joshua. Joshua hakukimbia, Joshua alipambana na Mungu akasema, Joshua uwe na moyo mkuu. Joshua alikuwa na moyo mkuu. Eliya alitetereka, wewe usitetereke. Gangamala kwa jina la Yesu. Pigana na miungu hiyo kwa jina la Yesu. Pigana na miungu hiyo kwa jina la Yesu. Nasema pigana na miungu hiyo kwa jina la Yesu. Nataka tuombe. Wangapi wanasema Baba tuombe sasa hivi, sasa hivi. Ianze kusambaa tu sasa hivi, sasa hivi. Hawa ni washabiki wa Yesu hawa hapa. Hawa ni washabiki wa Yesu hawa hapa. Wanapiga kelele mpaka na furahi. Wanapiga kelele mpaka na furahi. Lazima mashetani yatoke yasitoke. Samson, Samson, Samson. Mizimu ikamwendea, mizimu ya ukoo ikamfuatilia Samson, ikasema, we Samson, umepokea nguvu za Mungu, una upako wa Mungu, lakini tutapitia kwenye roho ya zinaa ya baba yako, tutapitia kwenye roho ya zinaa ya mama yako. Ikapenya, ikapenya mizimu, ikampata Samsoni kwenye zinaa. Samsoni akawa mtu wa kupenda zinaa, kupenda makalio. Oh, Samsoni akakamatwa, wakatoboa macho ya walimwekea utelezi Samsoni, walimwekea utelezi, aliteleza, alianguka, lakini hakufa. Na wewe umeteleza lakini hujaanguka na wala hujakufa. Utainuka, utainuka. Nasema utainuka, utainuka. Nasema utainuka, utainuka. Piga kelele leo nainuka. Piga kelele leo nainuka. Samson, Samson, Samson aliteleza kwenye utelezi waliotega mizimu, akaanguka chini. Oh, lakini alipokuwa pale chini hakufa, hakufa. Akamwita Bwana. Alipomwita Bwana pale chini, ametobolewa macho, utelezi umemkamata kisawa sawa. Bwana alimsikia, na wewe Bwana atakusikia leo. Mshike mkono wako mwambie Bwana atakusikia leo. Haleluya!
WAMECHIMBA shimo watumbukie wenyewe. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Hebu msikilize anavyoshuhudia. Mimi mchungaji naitwa fulani bin fulani. Ehe. Mimi nilikuwa na matatizo magumu sana, kwa hiyo nikaenda mahospitalini, sikupata matibabu, sikupona. Nikaenda kwa wataalamu. Kwa hiyo nipenda kwa wataalamu na wenyewe wameshindwa. Wataalamu, nauliza swali, wataalamu Tanzania wapo kweli? Nauliza Watanzania, wataalamu duniani wapo? Wataalamu, eti ulienda kwa wataalamu. Mtaalamu nani? Mtaalamu Yesu peke yake. Mtaalamu Yesu peke yake. Simba wa kabila la Yuda, mtaalamu peke yake. Mtu wa katikati na kuhakikishia, mtaalamu peke yake. Maji yaliyo hai yenye uzima, mtaalamu peke yake. Daktari bingwa wa mabingwa, mtaalamu peke yake. Nuru ya ulimwengu, mtaalamu peke yake. Ya. Nyota ing'arayo sana, huyo ndio mtaalamu. Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji eti akakusaidie, ni sawa na mtu amejikata na panga mkono, kidonda kikubwa, eti anaenda kwa fundi viatu, anamwambia fundi viatu, oh, nimepata jeraha na kidonda nimekata na upanga, angalia jeraha hili. Fundi wa viatu, fundi wa viatu hana utaalamu wa kushona ngozi za watu. Peleka, peleka, peleka kwa daktari wa madaktari. Oh, Yesu specialisti wa magonjwa yote, tabibu, tabibu, tabibu. Wewe kijana cha kinanda, oh, tabibu wa matabibu, Yesu tabibu wa matabibu atakuponya leo, atakuponya leo, atakuponya leo, atakuponya leo. Wengine wananuna, wana mizimu, wananuna, wana mizimu, inang'oka leo. Nasema inang'oka leo, nasema inang'oka leo. Mizimu ya Kichaga niko na nyie leo, mtatoka kwa jina la Yesu. Mizimu ya Kibena niko na nyie leo, mtatoka kwa jina la Yesu. Mizimu ya Kinyakyusa niko na ninyi leo, mtatoka kwa jina la Yesu. Mizimu ya Kimasai niko na ninyi leo, mtatoka kwa jina la Yesu. Mizimu ya Kihehe, oyoyoyo, Wahehe, oh, Wahehe, mnang'olewa mizimu ya Kihehe leo, mnang'olewa mizimu ya Kihehe leo. Sema haleluya, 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 haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Wangapi wanasema mchungaji, wamechimba shimo watumbukie wenyewe mchana wa leo. Nani anasema mchungaji, umegusa penyewe? Mtu mmoja amenipigia simu akaniambia, mchungaji, kila unachokihubiri, kila somo unalolirusha ni somo la kwangu. Yuko mikoani, anasema kila unalolihubiri mchungaji ni somo la kwanza la kwangu. Nataka nikwambie rafiki yangu Mtanzania, jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kujificha kwake. Huyu baba naye mhubiri pahali hapa, kwake mchana ni kama kweupe tu kabisa, usiku ni kama mchana tu. Kuzimu kule chini kwenye giza, kwake ni kama mchana. Anaona kila kitu, anafahamu kila kitu, anatembea mahali pote. Jina lake ni kubwa. Hivi ninavyohubiri, nyosha mkono wako wa kulia, angalia kwenye kiganja chako. Yesu amekuchora wewe kwenye kiganja cha mkono wake, anakuangalia sahihi, anasema mwanangu, nipe moyo wako. Watu wengi hatumpi Yesu moyo, hatumwamini Yesu, tunaamini waganga wa jadi, tunaamini mizimu ya ukoo. Yesu anakuangalia sahihi, anasema nipe moyo wako, njia zangu zipendezwe na wewe. Nipe moyo wako dada, kaka, kijana, mzee, nipe moyo wako, njia zangu mimi Mungu zipendezwe na wewe. Njia gani za kung'oa mizimu? Njia gani za kung'oa mapepo? Njia gani za kuondoa nguvu za giza? Njia gani nikuweke huru? Piga kelele, aniweke huru. Piga kelele, aniweke huru, aniweke huru, aniweke huru, aniweke huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikumalizie sasa vizuri pahali hapa. Babu alikuwa na kifafa na wewe una kifafa. Ninasema kifafa cha babu, kwa hiyo nimerithi mambo mazuri ya babu. Kifafa ni kufa kufa.
Kifafa ndio mizimu yenyewe. Unaanguka kifafa na king'oa kifafa leo. Na king'oa kifafa leo. Kinang'oka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana si mfupi, wala sikio lake si zito. Pale pale ulipokiliamini neno hili, mizimu inaondoka. Nimeshughulika na mizimu Kilimanjaro. Wadada wengi walikuwa na mizimu ya Kilimanjaro, kawaombea mizimu ikang'oka kabisa. Mtu ana makovu mwilini, ameungua kwenye moto. Baada ya kulitia jina la Bwana, mama kapona mzima. Sio mmoja, wengi tu wamepona. Habari ya kifafa hakipo tena, wanafanya mambo yao. Na wewe unataka kupona leo? Na wewe unataka kifafa kiondoke leo? Mwangalie kwanza, eti anafurahia vipi? Hicho kifua vipi? Bibi yangu alikuwa na kifua cha namna hii, kinakuwaje? Yaani nikipumua hapa kama kuna filimbi wanafanya fie fie. Kwa hiyo unafurahia na mimi nimerithi ugonjwa wa kifua cha bibi. Unafikiri bibi alienda mahali pazuri? Alienda jehanamu ya moto, alichimbia shimo na shetani katupa motoni, na wewe unakwenda kutupa motoni. Kimbia leo kwa jina la Yesu. Kimbilia Yesu leo kwa jina la Yesu. Mkimbilie mama imara kwa jina la Yesu. Mkimbilie daktari wa madaktari kwa jina la Yesu. Mkimbilie maji ya uzima akupe tulizo la moyo. Wangapi watamkimbilia Yesu leo? Wangapi watamkimbilia Yesu leo wapendwa? Wangapi watamkimbilia Yesu leo wapendwa? Hii ni nyama. Yaani mimi mama akipika nyama, mimi nataka maharage, yatakuua macho. Yatakuletea vidonda vya tumbo. Ha, nyama ya kuku, mimi sipendi. Wewe mjamzito, una ujauzito wa shetani. Una mtoto wa shetani tumboni mwako, na mng'oa leo kwa jina la Yesu. Na mng'oa leo kwa jina la Yesu. Yuko Yesu mahali hapa, wako malaika mahali hapa kutusaidia ili wayatoe mapepo hayo. Eti maini, mimi sili nyama kabisa. Ukirosti yale maini, ukakatakata vipande vidogo vidogo, wanakwambia rosti maini. Eti mimi sili nyama. Unamwambia nani maneno hayo? Wakati Mungu alitupa akasema kuleni hivi vyote nimewapeni. Alafu unasema Mungu, maneno yako sio ya kweli, shetani ndiyo mkweli. Kataa leo maneno ya shetani, kataa leo injili za shetani, kataa leo maneno ya mashetani. Sema haleluya, sema haleluya. Yaani mimi kila samaki macho yanatoka hivi, leo yatatoka vile. Yaani ni kila samaki macho yanatoka yanalunduka hivi, yalunduke vizuri leo. Nakwambia Yesu, nilienda Morogoro kuhubiri injili. Wakati napiga injili nikaambiwa mtendakazi hali nyama. Nikamuuliza uli nyama? Akasema yeye sili nyama. Nikamwambia naombeni kalete mishikaki kama mitano hivi. Wakaleta mishikaki, nikamwambia sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, huyo anayemzuia kula nyama leo aondoke. Maneno mafupi tukamwambia kula. Akala akamaliza, hakuna cha ukurutu mwilini wala hakuna kuvimba mwili mpaka leo nakula nyama. Na wewe leo utakula nyama yoyote. Nahubiri ninachokijua Bwana. Haleluya. Natangaza habari ninavyovijua, usivione vinaelea, vimeundwa. Sipigipigi domo hapa, nimepiga injili maeneo mengi, ninajua watu niliowaombea wamepokea miujiza. Wewe leo zamu yako, wewe leo zamu yako, wewe leo zamu yako, wewe leo zamu yako, wewe leo zamu yako. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Yaani mchungaji, yaani mimi napenda kula udongo, nambenulia macho nani hayo? Napenda kula udongo. Natumaga watoto wakachukua udongo pale sokoni, 500 500. Wewe umekuwa nyoka. Nyoka anataka yale udongo, sio wewe. Ebe! Ndani mwako kuna mizimu ya babu yako, ndani mwako kuna mizimu ya mashetani. Ing'oke ising'oke? Ing'oke ising'oke? Udongo mchafu, una mchanga. Ha! Nimepungukiwa na madini ya chuma mwilini. Sasa madini ya chuma yako kwenye udongo, katafuta kwenye dagaa kauzu, pika na mchicha, ukila hapo utapata hayo madini. Sio kula udongo. Wewe ni nyoka. Hiyo nyoka iliyo ndani ya moyo wako ling'oke, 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 ling'oke leo. Ling'oke, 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 ling'oke leo. Tuko tayari tuombe wapendwa. Tuko tayari tuombe wapendwa. Umekamata na dini. Hey, mizimu ya dini imekukamata. Yaani unaamini tu kwamba hiyo dini yako ndio inakupeleka mbinguni. Hata kama kuna wazinzi unawaona kwa macho, mi dini yangu hiyo.
Hii ndio dini yangu, siondoke hapa. Wamechimba shimo wakutumbukize na utatumbukia. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Toka kwa wazinzi. Kama kanisa lina wazinzi, toka mtafute Yesu. Kama kanisa lina washerati, toka mtafute Yesu. Kama kanisa lina wachawi, wazee wa kanisa ni wachawi, toka mtafute Yesu. Nasema mtafute Yesu. Wamechimba shimo ili wakutumbukize uende jehanamu ya moto. Wewe kimbia dhambi. Nasema wewe kimbia dhambi kwa jina la Yesu. Wamechimba shimo la dhambi, wamekutegea shimo la dhambi ya zinaa. Ni mzinzi kama nini? Unapenda ukimwona mwanamke tu kwenye simu unamtamani, mata anadondoka. Tena ni mpendwa, mpendwa, Bwana asifiwe, unaitikia amen. Lakini ukifungua simu tu ukimwona mama kakaa uchi, hey, macho anadondoka. Una mizimu ya babu yako. Babu yako alikuwa na wake watatu, wao alikuwa na wake watano. Huyo ndio amekuachia roho ya uzinzi na uasherati, imekutawala, umeokoka, lakini mzinzi, itoke isitoke. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Washa moto, washa moto, washa moto. Nataka watu wanawasha moto. Zungusha mkono juu, zungusha mkono juu. Watoke wasitoke. Simama juu pale ulipo, takunidangulia. Watoke wasitoke. Watoke wasitoke. Nauliza swali, mshike mkono na kumwambia watoke wasitoke. Muulize mwingine, mwambie watoke wasitoke. Ongea kwa kudeka, mwambie watoke wasitoke. Jigambe wewe na Yesu. Oh, usinione napiga kelele, nina Yesu Bwana. Usione napiga makelele, natoka jasho, nina Yesu Bwana. Ninalo fimbo mchana wa leo, ninalo rungu mchana wa leo, ninalo jiwe walilolikataa waashi, jiwe kuu la pembeni, ninalo mchana wa leo. Liko hapa kwa ajili ya kuponda mizimu, kwa ajili ya kuponda mizimu. Wangapi wanasema Baba wa mbinguni, nataka msaada, nataka msaada. Wangapi wanasema jiwe lisagalo tikitiki, lisage mizimu ndani ya moyo wangu leo, lisage mizimu ndani ya moyo wangu leo. Tuko tayari tuombe wapendwa, tuko tayari tuombe wapendwa, tuko tayari tuombe wapendwa. Jana wakati ninaomba nikasema, Baba wa mbinguni, kesho naenda kufundisha kitu gani? Nikaambiwa hivi, watu wangu tumewaombea, lakini bado kuna masamsamu kidogo yamesalia. Hata shamba ukivuna, unavuna vizuri na unawasimamia watu wanavuna shamba la eka 100, lakini kesho ukirudi utakuta mahindi moja lingine pale, masalio lingine pale. Nataka tuchome moto hayo. Amina. Nataka tuchome moto leo. Piga makofi ya nguvu Bwana. Acha kumpigia Yesu. Piga makofi ya nguvu. Piga makofi ya nguvu. Piga makofi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 18. Simama hivyo hivyo, hakuna kukaa. Hapa ndo kuna kucha saizi. Tunataka tufanye kazi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kututetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 18 mstari ule wa 37 anasema hivi: nitawafuatia adui zangu na kuwapata. Sema mwenyewe kwa sauti, nitawafuatia adui zangu na kuwapata. Ongeza volume jamani, ongeza volume. Sema maneno haya, nitawafuatia adui zangu mizimu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe, wala sitarudi nyuma. Wewe acha Biblia, sikiliza gospel na malizia. Wala sitarudi nyuma mpaka wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe unifunga mshipi wa nguvu kwa vita. Mshipi wa nguvu manake ni imani iliyotimilika ndani ya Kristo, ya kwamba hapa niko kamili. Tunafunga suruali isidondoke. Uzima wa mtu uko viunoni, nguvu za mtu ziko viunoni. Funga mshipi ya kwamba kila pepo, ya kwamba kila nguvu za giza leo zinaanguka kwa jina la Yesu. Uko tayari mpendwa?
Uko tayari mpendwa? Nani yuko tayari pale? Haleluya! Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita. Hey! Hunitishia chini yangu walioniondokea. Hunitishia chini yangu walioniondokea. Nini manake? Yaani wanaotutesa, mapepo na mizimu, leo wanatishwa chini ya mikono yetu. Atawatisha chini ya miguu yetu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu za vita. Mstari 40, naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo. Nini manake? Mtoto simama pale ulipo, nataka tuombe leo. Watoto waombe kwa nguvu. Amina. Kuna maadui wanafuatilia watoto wetu, wanakuwa watundu, wajeuri, wabishi, wakaidi. Hiyo ni mizimu ya bibi. Ing'oke sing'oke, ing'oke sing'oke. Walipiga yowe mapepo hawa, mizimu hawa walipiga yowe, lakini hakuna wa kuwaokoa. Ndiyo leo mizimu itapiga yowe, hakuna atakayeiokoa, maana mkononi mwetu, oh, Yesu ameweka silaha za vita vyake kwa jina la Yesu. Watapiga yowe, hakuna wa kuokoa. Haleluya! Piga kelele haleluya! Oh! Anasema naam, adui zangu wamefanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Hawa mizimu wamekuchukia, leo wanakatiliwa mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuwaokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Atawajibuje mizimu waliolaaniwa? Atawajibuje mashetani waliolaaniwa na Mungu? Mapepo yamelaaniwa. Kila anayesikiza maneno haya sema hivi, mapepo yaliyo ndani ya mwili wangu yamelaaniwa. Nikawapona kama mavumbi mbele ya upepo. Yes, nikawatupa nje kama matope njiani. Oh, umeniokoa na washindanao nami, si nami hapo, narudia, umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa, cha mataifa, cha mataifa. Kamera ingenifuatilia, nasema shika ya kamera inifuatilie. Ya. Utakuwa kichwa cha mataifa. Napenda kutangaza mchana wa leo, matatizo yako ndiyo mtaji wako, magonjwa yako ndiyo mtaji wako, hiyo shida uliyoipitia ndiyo mtaji wako. Yesu anataka kufanya kuwa kichwa cha mataifa, anataka kukubariki sasa, anataka kukuinua sasa. Wangapi nasema Yesu, Yesu? Sema leo. Wangapi nasema Yesu, Yesu? Kumbe shida ulionayo, mateso ulionayo, Mungu anataka ayapige pige mapepo ili wewe upone, alafu akuinue, akubariki, akuinue, akutakase. Nasema akuinue, akubariki. Wangapi nasema Yesu, fanya leo kwangu, fanya leo kwangu, fanya leo kwangu, fanya leo kwangu. Uko tayari Yesu akutendee? Uko tayari Yesu akutendee? Kama uko tayari Yesu akutendee leo? Uko tayari Yesu akutendee leo? Yes, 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 yes. Ah! Piga kelele, sema Yesu, niko hapa. Yesu, unaniona?
Unaniona.
Yesu, nina mizimu imesalia, imekamata tumbo langu, Niko hapo hospitalini, ni mwezi wa pili sasa, wala sijifungui.
Imesalia, imekamata tumbo langu. Niko hapo hospitalini, mwezi wa pili
Yesu, nina mizimu ya babu, angalia hili goita Yesu, nina goita la bibi Yesu, nina donda ndugu alikuwa nalo babu marehemu, nami limenipata Yesu. Yesu, nina hasira mimi, nikiudhiwa kidogo na mke wangu na mume wangu, nazila chakula nazila chakula, yaani nina hasira Yesu, napenda kupiga piga tu. Nasikia babu yangu marehemu alikuwa hivi hivi, nami nimerithi dhambi za asili. Leo nakuja mbele zako Yesu, naomba unisamehe dhambi za babu, za bibi marehemu, za ukoo wetu.
Zisiende kwa watoto wangu, zisiende kwa wanangu. Yesu, umesema atakaye kukimbilia wewe ataokoka, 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 ataokoka. Umesema niangalieni mimi mkaokolewe. Asema Bwana, niangalie madhabahu, iangalie madhabahu, iangalie madhabahu wakati huu. Weka mikono mbinguni, wote weka mikono mbinguni, mwambie Yesu, futa dhambi za bibi na babu. Yesu, kuna masalia yamebaki mwilini mwangu. Leo hii nataka moto, fanya check up kwa moto na kwa damu ya Yesu. Fanya check up Yesu, fanya check up kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu. Kuna mizimu imebaki, kuna mizimu imebaki. Yesu, natubu leo makosa yangu yote, futa Yesu jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo niwe wako Yesu. Nakupenda Yesu, wewe tu kwenye maisha yangu ndiye nakuwaza usiku na mchana. Yesu mpenzi wangu na rafiki wangu wa moyo, nakupenda kuliko chochote. Nitetee leo, nitetee leo, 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 leo Baba, niko kwenye utelezi. Ndoa yangu, biashara yangu, shamba langu, mifugo yangu iko kwenye utelezi. Yesu niokoe, sijaanguka bado, sijaanguka bado, nataka niinuke alafu nisimame. Yesu nisaidie, hii mizimu ya babu, hii mizimu ya babu, hii mizimu ya bibi imenifunga nisizae, imenifunga nisioe wala nisiolewe. Yesu, nanuka. Nikipita hivi watu wananiambia mbona una harufu chafu? Lakini nimesikia hata bibi naye alikuwa na harufu chafu kama mimi. Kijana mmoja aliniambia, mchungaji, najuta kwa nini nimezaliwa kwenye familia hii. Nilipomfuatilia yule kijana ananuka, akilalia shuka, lile shuka linanuka harufu yake, maskini. Na wewe uko hapa ukifunua tu uko hapa namna hii, wewe mwenyewe unajichukia, kuna harufu mbaya inatoka ka kinyesi. Na bibi yako alikuwa hivyo hivyo na babu yako alikuwa hivyo hivyo. Yesu anakuponya leo. Unakojoa kitandani, come on. Ukilala unaota ndoto unakojoa, kweli unakojoa. Mtu mzima mmoja aliniambia, mchungaji, mke wangu anakojoa kitandani. Oh, mke wangu anakojoa kitandani mchungaji, hata raha ya ndoa sioni tena. Yaani akilala hivi asubuhi nakuta kitanda kimejaa mkojo. Mtu kaolewa, amezaa na watoto, anajikojolea. Hiyo ilikuwa tabia ya bibi yako, mizimu ya bibi yako na jina la bibi yako limekuja kwako. Oh, na wewe unajikojolea. Njoo kwa Yesu leo, piga kelele, umwambie Yesu kulingana na matatizo yako. Mwambie Baba, nimekuja kwako leo. Mwambie Baba, naomba uniponye leo. Mwambie Baba, naomba uniokoe leo. Nataka sauti pahali hapa, nataka sauti. Hebu anza kuomba kabla mimi kukuombea. Mwambie Yesu, natubu uovu wa bibi. Mwambie Yesu, natubu dhambi ya bibi, dhambi ya bibi imenikalia, uovu wa bibi umenikalia. Ndio maana na hasira sana, ndio maana na hasira sana. Bibi alikuwa na hasira sana, baba alikuwa na hasira sana. Oh, shangazi alikuwa muongo sana, na mimi ni muongo hivyo hivyo. Shangazi alikuwa malaya, bibi alikuwa malaya, na mimi ndio hivyo hivyo na tabia hizo hizo. Yesu, naomba nisamehe. Hiyo sio sauti ya mtu anayeomba ambaye amekamatwa na mizimu. Hebu omba, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nimekubali, mimi ni mwenye dhambi. Mwambie Yesu, ndio maana unapiga miayo. Kwa nini unapiga miayo? Mizimu inasema tulifikiri tumejificha, kumbe umetuona. Yesu amewaona mizimu. Endelea, mwambie Yesu, iko mizimu ilisalia, iko mizimu ilisalia. Endelea kuomba, endelea kumimina mbele za Bwana moyo wako, moyo wako, mwambie Yesu, imesalia mizimu, imesalia mizimu ya ujeuri, ya ukaidi, ya uongo. Hata nikisikiliza ibada mimi nalala usingizi. Hiyo ni mizimu imekukalia. Mwambie Bwana akuokoe, Yesu akuokoe, Yesu akutakase, Yesu akuokoe. Ay, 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 ay. Yuko Bwana. Roho ya Mungu inatembea mchana wa leo. Naiona roho ya Mungu inatembea mchana wa leo. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Heri yako unayelia, heri yako unayetoa machozi, Hakuna kwa kukimbilia, ni msalabani. Hakuna kwa kukimbilia ndoa yako, ni msalabani. Ndio. Roho Mungu yuko hapa anatembea. Roho Mungu yuko hapa anatembea. Roho Mungu yuko hapa anatembea. Wewe unayeumwa, shika panapouma. Wewe unayeumwa, shika unapoumwa. Roho ya Mungu inatembea. Mfalme wa utukufu ameingia. Hayo mashimo ametuchimbia, wanatumbukia wenyewe. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Fumba macho pale ulipo, fumba macho pale ulipo. Ninaomba sasa kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, mizimu, mizimu, sikia jina la Yesu. Mizimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mizimu ya ukoo kwa jina la Yesu, toka sasa, achia, achia mifupa hii, achia mishipa hii, achia tumbo hili, achia mgongo huu, achia uso huu, achia miguu hii. Wewe mizimu ya ukoo, toka! Ninakuchia kwa jina la Yesu, ninakushinda kwa ushuhuda wa damu ya Yesu na neno la Kristo. Toka, achia sasa, toka mizimu ya ukoo, mwachie mwanamke huyu, mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu, toka mizimu ya ukoo, achia sasa, achia kichwa, piga malaika, piga kichwa. Na wewe pale ulipo, anza kuipiga mizimu hiyo, anza kuipiga, piga, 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 piga. Achilia, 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 achilia. Anza kuipiga mizimu na wewe umeokoka, piga na mikono, piga na mikono, mizimu ya ukoo, piga jina la bibi, la babu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, piga kwa jina la Yesu. Nashusha moto, nashusha moto na damu ya Yesu, nashusha moto kuanzia utosi wa kichwa mpaka wale mguu. Mwachie huyo, mwachie huyo ugonjwa wa kimizimu, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka, kimbia, kimbia mizimu ya ukoo. Wewe goita, tawanyika, ondoka, uvimbe tumboni, toka kwa jina la Yesu. Ninaongea na uvimbe, ninaongea na uvimbe kwenye tumbo la kizazi, ondoka, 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 na kung'oa, na kung'oa uvimbe. Wewe uvimbe, ondoka kwa jina la Yesu. Goita, goita la kimizimu, achia shingo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Goita, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anauma goti na mguu wa kulia, pale uliposikia jina la Yesu ulikanyaga, ulikanyaga vigoda vya mizimu, umeachia ugonjwa kwenye goti na mguu wa kulia. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ninang'oa haya maumivu ya kimizimu kwenye miguu yako ya kulia, kwenye goti. Tawanyika, tawanyika, tangu leo hutasikia. Kuna mtu hapa analala usiku, anaota ndoto, analala baba yake aliyemzaa, analala na mama yake aliyemzaa, anaota ndoto. Hiyo ni mizimu. Mungu anakuambia kuna zinaa ya baba yako, ya mama yako, ya mizimu. Leo tunaifuatia, inaanguka na inatupwa nje kwa jina la Yesu. Wewe mizimu ya ukoo, mizimu ya zinaa, unapigwa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo, mwachie huyo, pigwa, achia, pigwa, jina la Yesu, pigwa, achia, achia, pigwa kichwa, piga miguu, piga tumbo, piga sasa, piga sasa, piga sasa, achia moto, moto unashuka kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye mishipa, kwenye masikio, moto, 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 unachoma, unachoma mapepo, unachoma mizimu, moto, come on. Hapa pakaliki hapa, hapa pakaliki hapa. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Mizimu ya bibi, mizimu ya babu, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu, ya kutokulielewa neno, hiyo mizimu inachoma moto, inaungua moto, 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 moto.
Bwana anasema ataondoa moyo wa jiwe na kwa moyo wa nyama, na sheria yake ataiandika
Hutaendelea kutesa watu, hutaendelea kutesa watoto, hutaendelea kututesa shetani.
ndani yako
Huduma zetu, huduma zetu, makanisa yetu, hutaendelea kututesa mizimu, kutuletea madeni, kutuletea hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya uchumi.
itakuwa.
Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia miili yetu. Moto, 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 moto unachoma, moto unachoma, moto unachoma. Inua mikono mbinguni sasa, weka mikono mbinguni, sema moto, sema moto. Mwaga kwenye mwili wako, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto kwenye mwili, mwaga moto kwenye mwili, kwa utosi wa kichwa, moto, moto toka mbinguni, unateketeza, unateketeza, unaramba, unaramba, unaramba. Ongeza na damu, ongeza na damu ya Yesu, ongeza na damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu inenayo mema, damu ya Yesu, teketeza, teketeza magonjwa, teketeza uvimbe, teketeza madeni, teketeza njaa, umasikini, Teketeza kukojoa kitandani, teketeza, teketeza kukojoa kitandani, teketeza kutokula nyama, teketeza mizimu hiyo. Unaota ndoto usiku, unakimbiza na nyoka, nyoka mweusi, wewe unateketeza kwa moto. Yesu yuko hapa, malaika wako hapa, teketeza, teketeza kwa moto na kwa damu na kwa damu, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa ushuhuda wa neno la Kristo, ambao hakupenda maisha, hata kufa, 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 hata kufa. Moto, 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 moto,
Ibada juu yako, roho ya maombi, roho ya sifa, roho ya ibada katika jina la Yesu.
moto, moto, moto.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Shika kwenye kitovu, shika kwenye kitovu. Moto, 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 moto kwenye kitovu.
katika jina la Yesu, wako ubadilishe.
Muunganiko wa kipepo unaunguzwa kwa moto, unaunguzwa kwa moto, unaunguzwa kwa moto.
Yes,
Leo ni mwisho. Ninao mkasi mkononi mwangu, nakata muunganiko wa mizimu kwa dada huyu, kwa kaka huyu, kwa mtoto huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu. Huo muunganiko wa mizimu ninakata leo. Mizimu mtaka hapa, ninakata leo, ninakata kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wa kutesa mtu, mwisho.
nguvu ya Bwana itashuka juu.
Kama mtumishi wa Mungu natangaza leo, Yesu amekuweka huru.
Sikia kile
Kuanzia leo kula nyama, kuanzia leo kula samaki, kuanzia leo kula mayai, kuanzia leo kunywa maziwa, kuanzia leo fanya kile ambacho ulikuwa unashindwa kufanya. Kuanzia leo uoga umeondoka. Kuanzia leo hutalala na mama yako na baba yako kwenye ndoto. Kuanzia leo mizimu ya masikini haitakukalia tena. Naifunga kwa jina la Yesu. Nafunga mizimu hiyo, naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunga nguvu za giza, hazitakutesa tena, hazitakukalia tena.
kwa damu ya Yesu, kwa Mtakatifu,
Roho za kisasi na vifunga, hazitakutesa tena. Roho za kisasi na vifunga katika jina la Yesu.
Yesu,
Amen.
pokea kwa jina la Yesu.